Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Julai 6, mchungaji mwema. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yohana 10 mstari wa 11. Na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema. Asante kwa baraka zako nyingi. Tunajikabidhi kwako tunapojifunza maandiko haya. Tuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina. Yesu anajifananisha mwenyewe na mchungaji. Mimi ndimi mchungaji mwema, anatangaza. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Yohana 10 mstari wa 11, 14 na 15. Kama ambavyo mchungaji wa kidunia anajua kondoo wake, ndivyo ambavyo mchungaji wa kimbingu anajua kondoo wake ambao wametawanyika ulimwenguni kote. Na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu. Ezekieli 34 mstari wa 31. Katika mfano wa kondoo aliyepotea, mchungaji anatoka kwenda kutafuta kondoo mmoja, namba ndogo kabisa katika hesabu. Akiwa amegundua kwamba kondoo wake mmoja amepotea, haangalii kwa kutokujali kutokana na kondoo ambao wako zizini salama na kusema, ninao 99 na itanigharimu mateso mengi sana kwenda kumtafuta huyu mmoja aliyepotea. Hebu na arudi, nami nitafungua mlango wa zizi na kumruhusu aingie. La, punde tu kondoo anapopotea, ndipo mchungaji anajawa na huzuni na wasiwasi, akiwaacha wale 99 zizini, anakwenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Hata kukiwa ni giza na dhoruba ya usiku, hata njia iwe ya hatari na isiyo na uhakika, hata kama utafutaji utakuwa ni mrefu na wa kuchosha, yeye hachoki hadi yule aliyepotea apatikane. Ni faraja iliyoje unaposikia kwa mbali kilio chake cha kwanza hafifu, akiifuatia sauti, anapanda mwinuko mkali na kilele kirefu, anaenda kwenye ukingo wa mwinuko huo na kuhatarisha maisha yake mwenyewe. Hivyo anatafuta huku kilio kikizidi kupungua, kikimwashiria kwamba kondoo wake anakaribia kufa. Anapomwona yule kondoo aliyepotea, je, anamwamuru kumfuata? La, anamlaza kondoo aliyechoka mabegani mwake, na kwa shukrani za uchangamfu kwamba utafutaji wake haukuwa wa bure, anarudi kundini. Shukrani zake huonyeshwa katika nyimbo za shangwe, na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Luka 15 mstari wa 6. Kwa mchungaji mwema anapompata huyo mwenye dhambi aliyepotea, mbingu na nchi zinaungana katika kufurahi na kutoa shukrani, kwa maana kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Aya ya 7. Utasoma Gospel Workers ukurasa 181 na 182. Katika kazi yetu, Juhudi za mtu binafsi zinaweza kukamilisha mengi zaidi ya vile tunavyoweza kudhania. Ni kwa sababu ya kukosekana kwa juhudi hizi ndiyo maana roho zinaangamia. Roho moja ni ya thamani ya umilele. Kalvari hubainisha thamani yake. Roho moja iliyoongolewa kwa Yesu itakuwa chombo katika kuongoa wengine, na kisha kutakuwa na matokeo yanayoongezeka daima ya baraka na wokovu. Utasoma Gospel Workers ukurasa wa 184. Huu ni mwisho wa somo la Julai 6. Mchungaji Mwema. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili zuri. Baba, umetukomboa kwa damu ya thamani, nasi tunajikabidhi kwako. Tunaomba ututakase kwa damu yako kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu.